Harmonize alikuwa hajamaliza kabisa. This time anazungumza kuhusiana na KAJALA kuvunja gari, ile Range Rover aliyomwachia KAJALA aliirudisha kwenye showroom akachukua gari ya bei ndogo zaidi, na pia kuna kiasi cha pesa ambacho alipata. Na basically anasema kwamba alivunja ile gari, as in alirudisha akapewa gari nyingine pamoja na pesa, kwa sababu alikuwa anashindwa kuihudumia ile gari. Gari inahitaji service, service ni gharama na issue zingine kama hizo. Kupitia hii post yake mpya, Harmonize anasema you can tell how walikuwa wanasubiria hii moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha and to be tu sexy for Konde. I like it. Anyways, simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachoingiza, shows, endorsements, kila kitu. Tell them ulikuwa na pin ya kila kadi zangu za benki. Alafu anasema bahati haiji mara mbili. Anasema huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari, as in kutoka kwenye Range kurudi kwenye TOYOTA. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy, you know that. I am even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha, unaweza kufikiriwa, ila njia unayotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone. Siongei tena. Huyo ni Harmonize na hiyo ni post yake nyingine ambayo ametupia kupitia IG. Na baada ya hapo sasa akaipa muda kidogo tena akarudi na post nyingine ambayo hii inaweza kuwa labda ndio ya mwisho. Akasema haya sasa, wewe si msanii, nenda kalipizie kwenye TV in Juma Nature's voice. But anyway, so hiyo ndo kauli ya Harmonize ya mwisho kwamba anataka KAJALA azungumze yale mema ambayo alimtendea walipokuwa kwenye mahusiano.